Matumaini ya kupata sheria itakayosimamia uvunaji wa viungo vya binadamu hapa nchini huenda ikaleta faraja kwa wagonjwa wengi wenye matatizo ya figo, moyo, maini na mapafu. Wengi wamekuwa na kilio cha upatikanaji wa viungo hivyo pamoja na gharama, ambapo wadau wa afya wanasema ni wakati sahihi wa kuwa na sheria hiyo ili wanaohitaji waweze kusaidiwa.
Kadiri teknolojia ya tiba inavyoongezeka, ili eneo pia limekuja kuwa la umuhimu, kwamba imekuja kufahamika kuwa kumbe unaweza ukamtolea mwenzako, mpendwa wako, mwanafamilia mwenzako kiungo chako, basi na yeye ambacho kwa kwake upande wake kitakuwa kimefail, lakini pia kina umuhimu kwenye maisha, na hiyo ikatumika kuwa ni sehemu ya kuongeza maisha kwa ndugu yule. Watu wengi huko nyuma walikuwa wanakufa kwa sababu hiyo tu. Tuna viungo kama 7 ambavyo vinaweza vikatolewa pia vikasave maisha ya binadamu na vikafanya maisha ya binadamu kuwa yana ubora zaidi. Kwa hiyo moyo siku hizi unaweza ukamtolea mtu. Mazingira ya kutoa moyo tutakuja kujadili baadaye kidogo, lakini moyo unaweza ukaudonate ukatolewa. Mapafu yanaweza pia yakatolewa. Maini, ini linaweza likatolewa akapewa mtu mwingine ambalo la kwake limekufa. Mafigo yanaweza pia yakatolewa akapewa mtu mwingine. Kongosho lile linaitwa pancreas ambalo linaleta sana madhara kwenye mambo ya kisukari na mambo mengine. Pia na lenyewe hilo linaweza likatolewa akapewa mtu mwingine, maisha yake yakawa vizuri. Na sehemu za utumbo, mtu utumbo wake umekwisha kabisa kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo ukakatwa utumbo wa mtu mwingine nusu akapewa mwenzake, naye akaendelea kupata choo na kadhalika.
Basi itasaidia kupunguza gharama za wananchi kusafiri kwenda nchi za nje kugharamia viungo hivyo. Lakini vile vile itaokoa maisha ya watu, kwa maana kwamba hizo huduma zitapatikana kwa uharaka. Na nikisema kwamba serikali imejiridhisha, kwa maana kwamba imejiridhisha kwamba tunao watendaji wa kutosha, watu wa huduma wa kutosha ambao wana ujuzi wa kutosha kuweza kufanya upandikizi wa viungo hivyo.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na sheria ambayo inaiwezesha au ambayo ina regulate hiyo mfumo mzima wa kuvuna hizi viungo mbalimbali na upandikizaji wake. Na kama unavyojua, kwa mfano nchini kwetu tumeanza kupandikiza figo, tumepandikiza bone marrow, yani ule utauta kwenye mfupa, lakini pia masikio, lakini pia watu wanajiandaa kupandikiza ini. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na sheria ambayo inawezesha hizi organ zote namna gani kuzipata na namna gani za kuzipandikiza, kwa sababu kwa sheria au kwa utaratibu duniani kote hizi viungo vinatakiwa kutolewa bure, yani visinunuliwe, yani mtu anajitolea bure, na haitaki kuwa na element ya fedha au mtu kununua. Ni kama tunavyochangia damu, inatakiwa iwe ni kitu cha bure.
Lakini Dr. Rwegasha yeye anaeleza hatua za kitabibu zinazopaswa kufuatwa ili kuchangia na kupandikiza viungo.
Mojawapo wa mchakato wa msingi kabisa ni kuhakikisha kwamba kuna mwingiliano wa compatibility ambao unaweza viungo hivi vikavumiliana. Kwa hiyo watapima vipimo specific vya damu ambavyo vikishabiana, ikiwa ni pamoja na blood group yako ni hivyo na vichembechembe zingine za kitaaluma. Huo mwingiliano, hizo matching zikishakubali, ndio sasa unaweza mkaambiwa kwamba mnaweza kufanya. Kwa hiyo surprisingly unaweza kwenda hata katika jamii, familia moja, ukajikuta sio wote ambao wanaweza wakachangia kiungo, ni mpaka pawepo na compatibility.
Mchakato huu wa kupata sheria itakayosimamia uvunaji wa viungo ulianza muda na sasa upo katika hatua ya kuendelea kukusanya maoni ili kujua utekelezaji wake utakavyokuwa. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.